Kaunti ya Kajiado.
Catherine Mutindi atalenga kuwa mwakilishi pekee wa Kenya katika Olimpiki za walemavu Paris, mchezo wa long jump kwa wanawake. Hii ni iwapo atanasa tiketi katika mashindano ya kufuzu ambayo yameratibiwa kuandaliwa jijini Kobe nchini Japan Mei 17 hadi 25 mwaka huu. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Baada ya kuruka umbali wa mita 4.37 katika mashindano ya kufuzu kule Tunis, Catherine Mutindi hapoi. Mara hii akijinoa kutua Japan Mei 17 hadi 25 kunasa tiketi ya Olimpiki za walemavu.
Cha msingi ni kuwa vile nimetrain hivyo, tukifanikiwa kufika Kobe, nitaweka ile target yenye sasa nangoja. Nataka long jump nifanye na 6 meters hapo hivyo.
Mutindi chini ya kocha Henry Nzangi ambaye pia ni mlemavu, akijitahidi kuboresha ulegevu wake mazoezini.
Kwa sasa ile kitu tunafanya kwa sana ni hill work na pia gym tunafanya sana juu tunataka ile power kuwe nayo. Juu sasa akishapata hiyo power na hiyo speed, ile kitu itakuwa imebaki tu ni techniques ya kuruka hiyo long jump.
Huku akisubiri chati la ubora wa dunia kutangazwa, Mutindi mwenye umri wa miaka 23 anafahamu nafasi aliyonayo kuingia katika daftari la kihistoria nchini na kimataifa. Catherine Mutindi atalenga kuruka umbali wa mita 4.50 ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu Olimpiki za walemavu kule Paris, Ufaransa, akiwa mwakilishi pekee wa Kenya katika kitengo cha wanawake. Davis Mberia, KTN News, Michezo.
Na mashindano ya chess kwa chipukizi nchini yalikamilika katika shule ya upili ya